Nenda mbele za Bwana sasa, mshukuru Bwana. Mwambie tu Mungu asante kwa fadhili zake. Mwambie Bwana asante kwa wema wake. Mwambie Baba asante kwa nafasi ambayo umekupa. Mwambie Mungu asante kwa neema ambayo ameachilia kwako. Baba, tunakushukuru watoto wako, mfalme wa mbingu na nchi. Tunakuinua Bwana kwa nafasi ambayo umetujalia watoto wako. Si kwa akili zetu, si kwa nguvu zetu, e Bwana, bali ni wewe Bwana umetusaidia wanao. Ni wewe Jehova umetuwezesha. Si kwa akili zetu hapa tulipo, bali ni wewe Bwana hata sasa umetusaidia kwa kadri ya uweza wako na nguvu zako. Kuna wengi walitamani kuwa na afya njema kama ulio nayo, lakini hawajapata hiyo nafasi, hawajapata hiyo neema. Mimi na wewe tuna sababu ya kumwambia Mungu asante. Tuna sababu ya kumwambia Jehova tunakutukuza. Yote ambayo umeyatenda, umeyatenda katika maisha yetu, umeyafanya katika maisha yetu kwa utukufu wa jina lako Bwana. Zaidi ya yote tunanyenyekea mbele zako Baba, tukihitaji rehema zako na utakaso wako. Utusafishe watoto wako Bwana, ututakase watoto wako Mungu le hai. Pale ambapo Bwana tumekosa, tumetenda kinyume na wewe Bwana, tunaomba Bwana turehemu, tuoshe kwa damu yako Bwana thamani, utuoshe kwa damu yako. Takasa mawazo yetu, takasa fikra zetu, takasa fahamu zetu Baba, utuoshe kupitia damu yako mwana kondoo, juu ya mawazo yote mabaya ambayo amevamia akili yetu. Damu yako ikanene mema, damu yako Baba ikasafishe. Mungu wangu, ninakutukuza na kuinua wewe Jehova Shama. Asante Bwana kwa rehema zako mtakatifu, kupitia jina lako takatifu lenye nguvu na uweza mamlaka, nikiamini wewe Bwana kuwa unafanya unatenda. Tazama wakati na muda huu zaidi tunanyenyekea mbele zako, tukihitaji wewe Mungu uliye mwalimu wa kweli, Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli, utufundishe saa hii na wakati huu. Tunaomba kufundishwa na wewe Roho Mtakatifu. Useme nasi asubuhi ya leo Roho Mtakatifu. Hatutaki Bwana kuongozwa kwa akili zetu, bali Bwana utuongoze wewe Mfalme. Nitumie kama chombo chako tu e Bwana, kusema yale ambayo Mungu umekusudia kusema na watu wako siku ya leo. Ukafungue fahamu zao hata watu wako Bwana ambao umekusudia wasikie neno lako asubuhi ya leo, popote waliko wako, awe ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania. Baba Mungu, ukaseme nao Mfalme wa falme, ukafungue mioyo yao Bwana, utayari wa mioyo yao wapate kupokea neno lako, ili Bwana liweze kufanyika msaada katika maisha yao, na kisha liweze kuzaa matunda katika maisha yao, na kisha Bwana liweze kuzaa utukufu mbele zako Bwana na heshima, na watu wapate kujua ya kuwa wewe ndiwe Mungu pekee ambao unastahili kuabudiwa katika ulimwengu huu. Jehova Shama, ninakutukuza kwa kuwa Bwana hutatuacha toka mwanzo huu hata hitimisho wa kipindi hiki e Bwana siku ya leo, kupitia jina la Baba, la Mwana, Roho yako Mtakatifu, mwamba vyote, nikiomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu tena kwa siku ya leo. Ninakukaribisha wewe mpendwa katika Bwana ambao umepata neema na kibali ya kuweza kufuatilia. Lakini leo hii tunapata neema tena ya kusogea zaidi kujifunza maneno mazuri ya Mungu. Tuna somo zuri ambalo linasema kibali kutoka kwa Bwana. Tulishia pointi ya tatu ambayo inasema kumtegemea Mungu katika kila jambo. Ndio pointi ya muhimu ambayo tuliishia nayo, nikakwambia leo tutaendelea nayo. Tunaweza tukasonga nayo hiyo pointi kwa kuangalia vipengele kadha wa kadha katika pointi hiyo ambavyo Roho Mtakatifu amenifunulia kuvileta kwako mwana wa Mungu. Kwa hiyo kuwa pamoja na mimi makini kabisa, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Lakini usiwe mchoyo, unaweza ukashare na ndugu rafiki unayempenda ambaye unatamani na yeye asikie maneno haya mazuri ya Mungu asubuhi ya leo. Unaweza ukashare naye tu na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Kwa wale wasionifahamu, naitwa CosmasPauloSambai. Tunamtumikia Mungu kwa namna tofauti tofauti kulingana na jinsi ambavyo ametuwezesha na karama ambazo ametupa. Tunaendelea na pointi hiyo ya kwamba kumtegemea Mungu katika kila jambo. Ni pointi ambayo imebeba vitu vingi, hii imebeba mambo mengi kidogo. Na tunapozungumzia kumtegemea Mungu, yani maana yake ni kutoa moyo mzima kwa Mungu. Moyo wako mzima unaoachilia kwa Bwana. Moyo wako mzima unaoachilia kwa Bwana. Anasema huyu mtu anamtegemea Mungu 100%. Na tunaposema ya kwamba kumtegemea Mungu vile vile ni kukiri kuwa hatujitoshelezi bila yeye. Hatujitoshelezi katika maisha, hatujitoshelezi katika kila hatua bila Mungu aliye juu.
Ndio maana ya kumtegemea Mungu. Lakini vile vile ni kumshirikisha Mungu katika maamuzi yetu yote. Inapofika mahali unamtegemea mtu fulani, lazima utakuwa unamshirikisha kila hatua ambayo unapita. Ukitaka kuanzisha biashara lazima utamshirikisha kwamba bosi wangu bana, kuna hiki na hiki nataka nianzishe. Kuna jambo hili na hili nataka nianzishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama kampuni ambayo linakuwa na branches, linakuwa na matawi. Yale matawi asilimia kubwa yanategemea decision making za head office. Yanategemea maamuzi ya ofisi kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanategemea mwongozo kutoka ofisi kuu, matawi. Inapofika mahali tawi linashindwa kufata maamuzi au kushirikisha head office au ofisi kuu, maana yake ili tawi linaanza kujitegemea jenyewe. Na likianza kujitegemea, maana yake ofisi kuu inakosa nafasi kwa hili tawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale wafanyakazi wanaelewa, ambao wanafanya kazi kwenye makampuni mbalimbali, unakuta yana matawi, yana matawi, yana matawi. Kwa utakuta all decision depending from head office. Maamuzi yote yanategemea kutoka ofisi kuu. Na ndio nasema kwamba sasa kama unamtegemea Mungu lazima umshirikishe yeye kwa kila hatua unayoipita. Unataka kuanzisha jambo fulani, lazima umshirikishe Mungu kama unamtegemea yeye. Maana yake kama huna nafasi ya kuwa unamshirikisha Mungu juu ya mambo yako, uwe na uhakika ya kwamba haumtegemei Mungu. Na kama humtegemei Mungu, jua ya kwamba kibali kutoka kwa Bwana sio rahisi kuja kwako. Kwa tumeona kwa ufupi kabisa tunapozungumzia kumtegemea Mungu maana yake ni nini. Sasa tunaweza tukasogea kidogo katika hiyo pointi. Kuna vitu vingi hapo tunaweza tukaangalia namna ya kumtegemea Mungu ili uweze kupata kibali. Pointi namba 1, kuwa na uvumilivu juu ya yale ambayo tunayaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini ninazungumzia hii kitu? Leo hii kufika hatua ya kumtegemea Mungu, watu wamechoka. Inafika mtu alianza vizuri kumtegemea Mungu, lakini kadri siku zinavyoenda anazidi kuchoka. Anaanza kuwaza namna nyingine. Unakuta mtu aliyeokoka anaanza kuwaza kwenda kwa waganga, anaanza kuwaza kutafuta njia mbadala ya kujifanikisha. Kwa sababu gani? Baada alipokuwa anamtegemea Mungu, alikuwa akimwomba Mungu juu ya mambo fulani, juu ya vitu fulani, lakini Mungu, wakati wa Mungu ulikuwa bado hujafika, au Mungu hajaweza kumpa vitu ambavyo anaviomba kwa wakati ule. Sasa tunashindwa kuvumilia au tunakosa uvumilivu, tunakosa subira, halafu tunaanza kuamua vitu vingine. Maana yake tunatoka nje ya kumtegemea Mungu tena. Tunaanza kutegemea akili zetu wenyewe. Tunaanza kutegemea mawazo yetu wenyewe. Sasa inafika mahali Mungu kibali chake ni ngumu kutupa. Ili uonekane kwamba unamtegemea Mungu, lazima uwe na uvumilivu. Hata kama Mungu atachelewa kukupa au kukujibu yale ambayo unayaomba. Ni kweli yamkini unaumwa, yamkini unateseka, yamkini unapitia changamoto nyingi, unaomba, unatoa na sadaka, unatumika kwa Bwana, lakini bado unaona haupati mwafaka au haupati majibu. Lakini nataka nikwambie, kama unamtegemea Mungu, ukuwa na moyo wa uvumilivu, pamoja na kuwa unahangaika, unateseka na hivyo vitu, lakini kuna siku moja au kuna wakati wa Mungu ambao unakuja, lazima Mungu atatenda kwako, lazima Mungu atakusaidia, lazima Mungu atakuwezesha. Kwa hiyo ni moja ya njia nzuri kabisa ya kumtegemea Mungu, kuwa na uvumilivu ndani yako, kuwa na subira ndani ya moyo wako. Usiwe na haraka haraka kutaka leo na unaomba leo, unataka majibu leo. Mungu wetu anasema ya kwamba hachelewi wala hawai. Na kama hachelewi wala hawai, lazima tuwe wavumilivu. Tumtegemee Mungu hata kama ajibu, hata kama kanyamaza. Usichoke wala usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine haelewi. Isaya sura 40 mstari wa 31. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Maana wale ambao wanamngojea Bwana, Maana yake wanasubiria Bwana, wana moyo wa subira, wana moyo wa subira mbele za Bwana. Anasema kwamba watapaa kwa mbawa, watapaa juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini? Wewe usipochoka kumvumilia Mungu aliye hai, wewe usipochoka kusubiri wakati wa Bwana Mungu atende au yeye afanye, wakati utakapofika, matokeo ambayo nataka leo yanaweza akawa mara mbili zaidi au maradufu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna wakati mwingine tunamwomba Mungu atufanikishe juu ya jambo hili, lakini Mungu sio mpango wake kufanikisha hapo. Mungu anatamani ufike level fulani, akija kukuinua anakupeleka moja kwa moja ambapo ulikuwa ufikirie hata kama utafika pale. Lakini kwa kukosa uvumilivu tumejikuta tunaenda mbali zaidi, au tunaenda mbali na uso wa Mungu zaidi. Inafika mahali tunafanya vitu ambavyo havieleweki na vimpendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafika mahali unalia, unasema sasa Mungu hanijibu, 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 afanye mimi siendi tena kanisani, au siombi tena, au sitoi sadaka tena, au Bwana Yesu asifiwe, au sifanyi kazi ya Mungu tena. Ukifikiri kwamba unamkomoa Mungu, unajikomoa mwenyewe. Kukaa mbali na Mungu au kutokufanya cha Mungu sio suluhisho. Kuna wadada fulani nikawa naambia pale kanisani, kuna vitu wamepitia, au kuna mtu mmoja wakakwazwa na kitu kimoja, alafu wakazila kuja kanisani, hawataki kuja kanisani. Hawataki kuja kanisani. Nikawa najiuliza maswali. Ina maana watu wameona ni afadhali kukaa nyumbani kuliko kwenda kanisani kwa sababu ya kitu fulani, ambapo wao wanajiona wako sahihi, na kama walikuwa wanaona changamoto basi wangesimama kutatua ile changamoto. Na nikwambia kwamba kadri mnavyozidi kukaa mbali, unajua nyumba za ibada ni muhimu sana. Pamoja na kweli tunajua kuomba, tunajua kuabudu, tunaweza tukaabudu nyumbani kwetu, lakini nataka nikwambie Waibrania sura ya 10 mstari wa 25 ni muhimu sana kuliko unavyodhani, kwamba wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi. Ni kitu muhimu sana kukutana pamoja watu wa Mungu kumwabudu Mungu kwa pamoja. Angalia mtu ambaye amekaa nyumbani na yule ambaye huwa anaenda katika nyumba za ibada, utakuja kuona utofauti mkubwa. Unaweza ukajifikiri kwamba unajiokoa eti kwa kukaa nyumbani, ndio kwanza unadidimia, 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 unadidimia. Ndio kwanza unazidi kukaa mbali na Mungu. Unazidi kukaa mbali na Mungu badala ya kufikiria kwamba eti nasogea karibu na Mungu, kitu ambacho hakipo. Yote hayo kwa sababu gani? Kwa kukosa uvumilivu. Kwa kama mwana wa Mungu nataka nikwambia kwamba neno la Mungu linakujia leo na kukwambia kwamba tengeneza moyo wa uvumilivu. Usiwe na papala papala kumng'ang'aniza Mungu atende wakati yeye anaona wakati wa kutenda bado hujafika. Vumilia, fata maelekezo yake. Hata kama kanyamaza, wewe endelea. Ananifurahisha Ayubu. Ayubu amejaribu mbinu zote za kumwomba Mungu amtoe kwenye jaribu lile, lakini Mungu kanyamaza. Lakini nafika mahali anasema pamoja na kuwa Mungu kanyamaza, lakini sitamwazia upumbavu, wala sitafanya maamuzi ya kijinga na kufanya vitu ambavyo havimpendezi yeye. Sitakana matendo yangu, nitaendelea kung'ang'ana hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafika mahali anamwambia mke wake hivi, wewe unataka huyu Mungu atende mema, tuna mabaya atende kwa nani? Maana yake huyu mtu alikuwa na moyo wa uvumilivu. Ndio maana anakuja pale alipokuja kuja kufanikishwa sasa, alifanikiwa maradufu zaidi alivyokuwa mwanzoni. Alifanikishwa maradufu.